Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai, akatupa afya, tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaendelea kuwepo katika makumi bora haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kuidiriki Lailatul Qadri. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu. Tukiendelea kukumbushana katika masuala yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutakumbushana ni maneno gani, ni dua gani ambayo sisi twatakiwa tuisome wakati wa usiku wa Lailatul Qadri. Bi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, araaita in alimtu ayu lailati Lailatul Qadri ma aqulu fiha, amwambia unaonaje ikiwa mimi nitakuwa nimefahamu kwamba usiku huu au nimehisi ndio usiku wa Lailatul Qadri, niseme maneno gani? Mwanadamu anakuwa na hisia, lakini pia wanachuoni wametupa baadhi ya dalili ambazo mtu ukiziona unaona kwamba leo ni usiku wa Lailatul Qadri. Lakini pia hata kama hukuona dalili, bali upo katika masiku haya Lailatul Qadri, kithirisha kusema maneno haya Mtume aliyemwambia Bi Aisha, Allahumma, ewe Mola wangu, innaka afuu, hakika wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'afu anni, basi nisamehe mimi. Ndugu zangu katika imani, tutakapokuwa katika makumi haya bora, makumi ya Lailatul Qadri, tukithirishe katika kuiomba dua hii kila wakati, ikiwa ni mchana usiku, kila baada ya swala, kila unapokumbuka sema Allahumma innaka afuu tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mola wangu, hakika wewe ndio mwenye kusamehe na unapenda kusamehe, basi tusamehe na sisi, nisamehe na mimi. Muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo bora kubwa kama kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuidiriki Lailatul Qadri. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.